Kurto hoye! Tunatembea pamoja safari hii. Mnasema tutatembea pamoja? Nipange mambo ya elimu, nipange mambo ya barabara yenu, ile airport tuwe tayari, nipange mambo ya stima. Mnasema tuendelee na kazi. Wale watu wa fitina, wale watu wa porojo, wale watu wa siasa duni, wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale watu hawana ajenda wapotee, wale watu wapotee. Sikizeni ndugu zangu watu wa Narok, mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Hapa Narok tuko na jamii zote za Kenya. Msikubali viongozi ambao wanataka kutuletea fitina ya ukabila. Sisi tunataka tutembee pamoja kama Wakenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Wale watu ambao hawana ajenda wanatuuzia sera ya mama, siasa ya mambo ya ubaguzi, mambo ya chuki, mambo ya ukabila, mambo ya fitina. Sisi tunawaambia Kenya hiyo haiko na sisi tena. Hawa wananchi wanataka kuungana, wanataka barabara ijengwe, wanataka stima waunganishiwe, wanataka watoto wao wasome, wanataka matibabu hospitalini. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Narok North mnasemaje? Narok mnasemaje? Hebu nione tutam ya Narok, nione tutam, tutam. Mimi naona kuna watu tutaonyesha kivumbi watashangaa. Si ndio? Na nimewaambia wale watu, unajua wale watu ni wakulipwa, wale watu ni wakupangwa, wale watu ni vibaraka. Wameambiwa ati wakuje wapinge mimi, wapinge SHA, wapinge barabara, wapinge housing. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa kutumwa, watu wa vibaraka wa mtu fulani, nyinyi tafuteni sera my friends. Hawa wananchi wanataka kuchagua sera ambayo itawapeleka mbele. Wanataka ajenda ya kuwapeleka mbele, wanataka mpango ya kuwapeleka mbele. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nimewaambia juzi, hata kama wewe umelipwa, hata kama wewe umekodeshwa, hata kama wewe umepangwa, umeambiwa kwenda pinga housing, wewe huwezi kutumia akili kidogo ujue hii housing utapinga namna gani? Hata unakuja kutuambia ati unapinga housing kwa sababu kuku haiwezi kupanda stairs ama haiwezi kupanda orofa. Wewe tumia akili my friend, wacha ufala. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hata kama umeambiwa kwenda pinga SHA, usikuje kupinga SHA bila sababu. Usipinge SHA bila alternative. Wewe ambia hao wananchi, kwa sababu hao wananchi wanajua. Wale wanatuambia kwamba SHA haifanyi. Hawa wananchi wengi wao wameshatibiwa na SHA. Kuna watu wamelipiwa na SHA. Kila kijiji kuna watu wamelipiwa na SHA. Kila sehemu kuna watu wamelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ambao mnatuambia SHA haifanyi, tutawakemea, tutawaambia vile SHA inafanya mpaka mtii. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Sasa mimi nataka niwaulize, hii Narok, si ndio? Si hii Narok mumeona? Si barabara mmeona? Si airport mumeona? Si stima ndio hiyo? Hapa hapa Ologurto hii, Olposimoru hapa. Si titles 4,500 tumekuja tukawapatia. Sio maneno ilikuwa imewahangaisha siku mingi. Mimi nasikia kuna ingine kidogo imebaki hapa inaitwa Kilabata, sijui Kilabata. Si ndio? Kilaba. Ati Kilaba. Hiyo Kilaba ndio nimeambiwa leo, hiyo nitashughulikia, msikuwe na wasiwasi. Title zenu mtapata. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mko tayari? Tusonge mbele pamoja. Sikizeni ndugu zangu. Hii Kenya tumekubaliana ya kwamba tunataka Kenya ipige hatua ya kwenda mbele. Hatutaki Kenya ya kukwama kwa ukabila na kwa umaskini. Tunataka tutembee pamoja. Watu wakulima tuwashike mkono, wafanyibiashara tuwashike mkono, watoto wetu tuwasomeshe, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Wale wengine wote ambao wanajaribu hapo ni watu bure. Si mnajua hawa watu?
Mnawajua hawa watu? Wale watu hawana ati unajua ala, kumbe mnawajua wale watu. Wale watu mpango hawana, ajenda hawana, maono hawana, sera hawana, ajenda hata akili. Mnawajua wale watu, wale wa fitina mingi, wale wa siasa kidogo, ati mpango na sera na maono na ajenda na akili. Sasa wale watu ni mafala sana bwana. Sijui kama tunaelewana. Sasa mimi nataka niwaulize, tunatembea na chama gani mwaka huu jameni? Harambee! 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 Hebu nione chama ya UDA, nione UDA, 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 UDA. Huyu mama wetu, mjumbe wa hapa, Mama Pareyio, mnasema huyu Pareyio atembee na mimi kwa chama gani? Kwa chama gani? Kwa chama gani? Hebu nione wale wanasema chama ni UDA, Pareyio aingie chama ya UDA. Bas, mimi nimekubali huyu mama tutatembea na yeye ndani ya chama ya UDA. Unajua kuna chama ya mafitina, kuna chama ya siasa duni na ukabila. Chama ya UDA ni chama ya kufanya kazi. Si ni kweli? Si kazi mnaiona? So tutaendelea namna hiyo, na mimi nimefurahi sana jameni kufika hapa Narok North. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Narok North, mimi nitatembea na nyinyi bega kwa bega, na hakuna siku tena hii Narok North itawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niko na viongozi wengi hapa, si ndio? Kabla ya hawa viongozi, kwanza wacha nimuite Mama Pareyio, mbunge wetu wa hapa, atukaribishe. Mama Pareyio aseme jambo.
Mheshimiwa Rais, entigirata, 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 entigirata. Mheshimiwa Rais, nachukua nafasi hii kukushukuru na kushukuru.